Si rahisi kila siku. Upendo wa kweli hauishi kwa raha, ni kujitolea, ni kuwa na subira. Unapopitia magumu, usife moyo, fahamu kuwa kila dhoruba itapita. Mungu amewaweka pamoja kwa upendo, mshikamane, muwe kwa hekima. Mpenzi wako ni rafiki na mwenzako wa kweli, mshikilie, msitiri moyo wake katika dhiki na faraja, mshikane zaidi. Upendo wenu uonekane kwa matendo safi. Hakuna mtu mkamilifu, jengeni pamoja, huo ndio msingi wa upendo. Usipime upendo kwa vitu vya dunia, fahamu kuwa mali haileti furaha. Heshima na imani ni nguzo za kweli. Sikizeni mioyo yenu na si kelele za nje. Msikubali lawama au maneno ya nje. Upendo ni nguvu, uvumilivu ni silaha. Katika vita vya nafsi, shikana kwa kweli.
Habari ninazotaka kuzisikia sasa hivi ni kuwa Ivy anarudi lini hapa.
Mama, nishakupa kauli yangu kuhusu swala hili. Ivy hana ujauzito chochote, na kama anao kama inavyosemekana, basi mi najua atapata shida wakati wa kujifungua kutokana na umri wake. Sitaki kupoteza dhahabu kwa kuokota mawe ovyo tu. Ivy atakuja hapa baada ya Jeniffer kujifungua, lakini sio sasa.
Inanisikitisha sana. Inanisikitisha tena sana. Mimi nilidhani wewe mwanangu una busara, kumbe hata unanitia aibu. Si ajabu unanipa visababu visivyokuwa na msingi.
Moyo yetu yalia, Mungu tusikie.
John, umekuwa mwanamume wa aina gani? Yaani unashindwa hata kufanya jukumu lako. Mimi sitakaa hapa nimwache msichana akutawale hata ushindwe kufanya maamuzi. Ikiwa Ivy si mjamzito, mbona usimpeleke huko hospitali apimwe ikiwa wewe mwenyewe unashuhudia? Mimi mwenyewe nimeshakwambia mara si moja wala mbili kuwa mimi nilishuhudia nikaona dalili zote za ujauzito kwa Ivy. Na mimi hapa sitakaa hapa nimwache mjukuu wangu azaliwe na kulelewa kule nje.
Mama, mbona ongea kama mbeo una hakika hivi?
Mama, mimi naona atamuunga mkono Jeniffer kwa asilimia kubwa sana. Najua mbali na kwamba Jeniffer ananipa furaha, pia Jeniffer atanifanya niitwe baba. Ila we mama unafanyaje? Unaingilia ndoa yangu pande zote, yaani kushoto, kulia, chini, juu, kote kote, yaani wewe upo tu unaniingilia mimi. Mama, watakaje? Nikufanyeje? Mama, wajua wazi mimi nakupenda sana, nakuthamini, nakujali mamangu. Lakini ukizidi kuendelea hivi, ukizidi kuendelea kuingilia ndoa yangu na kumnyima furaha Jeniffer wangu, umnyime amani kabisa, mama, sitakuwa na budi mimi mwenyewe nitakufurusha hapa, nitakutoa uende.
Aka. Mimi unitoe niende. Kosa Ivy arudi.
Lakini mume wangu, naona leo utachelewa kwenda kazini. Hivi nikuulize, Nini haswa kinaendelea? Mbona sipati taswira kamili? Tangu lini mama akawa wakili wa kumtetea Ivy, hata baada yeye mwenyewe kumtongea afukuzwe? Si ni mama huyu huyu ndo alomleta Saida humu ndani ili amuondoe Ivy, na sasa anampigania arudi. Hivi John, wewe huoni ama huelewi kwamba mamako ana hamu tu ya kukuharibia maisha yako kwa kukulazimisha uwe na wake wawili? Kwanza alijifanya anakupigania ili upate mwanamke mwenye uwezo wa kujifungua, na sasa niko hapa tena ni mjamzito, anafanya kila awezalo Ivy arudi. Si ni mashaka haya mume wangu?
Ndoa ni safari, sio lele mama. Kutembea pamoja si rahisi kila siku. Upendo wa kweli hauishi kwa raha, ni kujitolea, ni kuwa na subira. Napopitia magumu, msife moyo,
John,
kila dhoruba itapita.
jamani.
Mungu amewaweka pamoja kwa upendo, mshikamane, muwe kwa hekima. Mpenzi wako ni rafiki na mwenzako wa kweli, mshikilie, msitiri moyo wake. Katika dhiki na faraja, mshikane zaidi. Upendo wenu uonekane kwa matendo safi. Hakuna mtu mkamilifu, jengeni pamoja, huo ndio msingi wa upendo.